Bwana, weekend ilikuwa ya moto sana hii. Kuanzia Jumamosi, Jumapili jana. Tuanze na Jumamosi ambapo siku ilikuwa ya wananchi na mambo yalienda vizuri ingawa matarajio ya wengi yalikuwa tofauti. Minong'ono imekuwa mingi sana. Pesa zilikuwa kubwa, muda sijui nini, lakini mwisho wa siku shughuli imeenda.
Ya, shughuli nafikiri imeenda, na kwenye hili mimi naweza niseme tu kwamba sababu haiwezi ikawa tu pesa. Yaani kuna sababu nyingi, ni combination ya factors, lakini kitu cha msingi ni kwamba jambo kwa kiasi mimi naweza nikalelate even kwenye 85% kwamba limefanikiwa kwenda vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga nafikiri kile ambacho walikuwa nakitarajia kwa maana kwamba mpangilio wa matukio of course ulienda vizuri. Kwa upande wa mashabiki labda kuna shida kwa maana kwamba mashabiki ya tofauti na standard ambayo wao wenyewe wameiweka hatujaiona. Tulitarajia kwamba wanaenda kujaza uwanja lakini haikuwa hivyo, na nafikiri so far kwa tukio lenyewe namna ambavyo limeenda utawapongeza kwa kile ambacho wameenda kukifanya. Nafikiri ni tukio ambalo asilimia kubwa ya watu wanaweza wakawa wameridhika na namna ambavyo lilienda, sababu mwisho wa siku kile ambacho tumezoea kukiona kinafanyika vyote vilifanyika.
Pelembo, tumeshuhudia Max Nzengeli amekuwa ndo akizungumzwa zaidi baada ya mechi, lakini Skudu hakuwa mwenye kuzungumzwa zaidi, tofauti na watu walivyotarajia siku ya juzi.
Nafikiri kila mtu ametazama mpira kwenye jicho lake. Labda kwa sababu Max alikuwa na goal involvement ya moja kwa moja, lakini alionekana akifanya vitu vingi vya kimsingi, kudrop deep, kuanza kufanya pressing. Japo ukiniuliza mimi, Skudu pia kucheza vibaya kwenye first half ambayo alicheza, ilikuwa manusura afunge mabao, ni ubora wa Itumeleng Khune, alitengeneza nafasi kwa Kennedy Musonda. Kwa hiyo judgment inatokana na kile ambacho mtu umechagua kuona na kwenye engo ipi. Bado Young Africans ina muda mwingi sana wa ku evolve na kudevelop kwenda kuwa bora kuelekea kwenye mechi za ngao ya jamii ambazo zitaanza tarehe 10. Bado nikijaribu kuwatazama naona wanakosa chemistry kwa sababu ya muda ambao timu imejoin, lakini pia ndio kwanza wanajitahidi kuingia na kuadapt kwenye falsafa ya mwalimu Miguel Gamondi. Kwa hiyo yes, there's a lot to experience kwa baadhi ya wachezaji, lakini Max Nzengeli amezungumzwa zaidi kutokana na hicho ambacho nimekizungumza kwamba kulikuwa kuna mchango wake wa moja kwa moja kwenda kupata mabao. Lakini nani anazungumza juu ya improvement ya mtu kama Ngushi? Hakuna mtu anaongea, alicheza vizuri sana juzi.
Yes. Alicheza vizuri sana. Kama ataendelea vile.
Nani anazungumza juu ya Zawadi Mauya? Alicheza vizuri sana, sio visigino.
Visigino vile.
Team display kwenye second half ilibadilika sana, especially namna ambavyo walioperate kwenye eneo la katikati ya uwanja. Lakini nani pia anazungumza juu ya mlinzi mpya Gift Fred, uwezo wake kwenye kucheza mpira ya juu, aerial duels, namna gani ameenda kuwa bora kuzidi wale ambao amewakuta na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia kumekuwa kuna progress Kwasi ya Tola yao naye kwenye second half tuliona kazi kubwa. Kina Clement Mzize ni kama wameendelea tu kupigilia msumari zile performance bora ambazo walikuwa nazo last season. Kwa hiyo timu ilikuwa ina discipline nzuri. Kinachobaki ni kuiona sasa timu ikiwa imeunganika kwa 100% kwa maana ya watu wamepata proper pre-season, wamecheza mechi nyingi za kirafiki, alafu waende kwenye ushindani.
Yeah.
Japo yes, unaweza ukasema aina ya mechi za kirafiki ambazo zinahitajika kutokea sasa ni zile ambazo zitakuwa zinalingana na ushindani wa kimataifa. Nitakupa mfano. Nilikuwa naangalia Azam profiling ya michezo yao. Wamecheza na Al Hilal, kutoka hapo wamecheza na Esperance. Juzi tuliona wamecheza na US Monastir. Mechi inayofuata itakuwa ni Club Africain. Sijui unanielewa.
Wote wakubwa hao.
Kisha watamaliza na Etoile du Sahel. Michezo mitano. Ukimrate huyu atakuwa amekuwa exposed kwenye makosa yake na watu ambao wanafanana levels na yeye in terms of namna ambavyo timu inatakiwa iwe displayed. Lakini Young Africans nao walianza vizuri, wamekutana na Jabali kwa maana ya kuileta Kaizer, ila nature ya pre-season yao inafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo ni either ucheze na timu za Dar es Salaam au uende nje Mechi za kirafiki, kitu ambacho ukiangalia muda hakionekani kama kina uwezo yes wa kufanyika.
Muda ushaisha.
Kwa hiyo kuna kazi kuona selection ya friendlies ambazo itafanyika, the same kwa Simba ambayo kwa Uturuki naye bado hatujaanza kuziona cheche zake kwenye mechi za kirafiki, lakini kimsingi muda wa pre-season ndio huu, wakati ndio huu wa kwenda ku resolve yale matatizo yaliyokuwepo. Unaangalia ushambuliaji kwa mfano kwenye mchezo wa juzi bado kuna kazi inahitajika kufanya. Yes, Mkude ameingia kwenye eneo la kiungo mkabaji, lakini je, ana fit kwenye zile role za ukabaji? Nani ambaye ataenda kucheza naye pale katikati? Je, ni Aucho au ni Mudathiri au ni Shwaboy? Hivi vitu sasa ndio vinaenda kufanyiwa kazi kwenye pre-season, lakini pia kutengeneza fitness. Mwalimu alizungumza juzi kwenye press kwamba sio kwamba wachezaji wangu wako injured, wachezaji wangu hawako fit. Kabla ya mchezo, wakati unamuuliza je, utaenda kufanya rotation na vitu vya namna hiyo, akisema sio kama wachezaji wangu hawako, yani wana majeruhi, wachezaji wangu hawako fiti kwa sababu wiki iliyoisha yani kambini nimekuwa joined na wachezaji 7 wapya. Leo anakuja mmoja, kesho anakuja wawili, kesho watatu, kesho mmoja. Siwezi kupata progress namna hiyo. Kwa hiyo viongozi wahakikishe kama ni issue ya usajili inakamilika, mwalimu anakuwa na wachezaji wake wote kambini ili sasa aende kutengeneza kitu kizuri kutoka kwao. Lakini nimependa display yake ya mwanzoni, namna ambavyo pia alikuwa na tahadhari kwenye kufunga milango, lakini unaiona ni Young Africans ambayo itakuwa based kwenye counter based football, kwa maana ya soka la kucheza wakiwa very direct, lakini to expect pia mwalimu kwenda kubrush baadhi ya wachezaji, na anapokuja mwalimu mpya Mengele, kila mtu anakuwa yuko tayari kwenda kutoa. Ndio maana unaona kina Ngushi wameamka, wakina Mauya wameamka na wachezaji wengine, kwa sababu mwalimu anayekuja haji kutegemea kile ambacho mwalimu aliyepita alienda kukifanya.
Yeah.
Ndio maana kila kocha amekuwa akisababisha changes kwa namna moja.